Watoto wako. Usiishie tu kusema ninawaombea watoto wangu. Wapi? Unapokuwa unawaombea watoto wako kwa kutamka majina yao, unawatambulisha. Nimewaambia hivi, ulimwengu wa kiroho unamtambua mtu kwa jina lake. Ulimwengu wa kibiashara utakutambua, utatambua biashara yako kwa jina lake. Kwa hiyo usiishie tu kusema nawaombea watoto wangu. No, namwombea mume wangu yupi? Namwombea mke wangu yupi? Namwombea dada yangu yupi? Namwombea dada yangu yupi? Taja jina lake. Kanisa Katoliki limetufundisha vizuri sana. Tunapokuwa tunamwombea Baba Mtakatifu, tunataja jina lake. Anapokuwa anaombea askofu wa jimbo mahalia, anatajwa jina lake. Unasikia pale anasema tunamwombea na askofu wetu mkuu Damian Dao na waklero wako wote. Taja jina, kwa sababu jina ni utambulisho. Ndio maana maaskofu wa kanisa Katoliki wana nguvu sana. Kwanza wanaogopesha. Hakuna mtu amewahi kumzoea askofu wa kanisa Katoliki, hata kama ni kaka yako. Kuna ile nguvu tu, ukikutana naye unahisi kutetemeka. Sasa kama umemzoea hivi, Baba Haule hapa leo akitajwa kuwa askofu wa jimbo la Kyela, yaani muda huo huo kila kitu kitabadilika, kila kitu kitabadilika. Unachezea mtu ambaye anaombewa masaa 24, hilo jina sio la kawaida. Ona kama mwaka mzima, tumishi niombee, mwalimu niombee, sawa, lakini wewe mwenyewe hujawahi kujitaja jina. Hiyo ni na adui huwa anatumia hiyo nafasi, anatumia hiyo nafasi kuchafua majina ya watu. Ndio maana ukiwa na jina kubwa na zuri unaingia kila mahali. Leo rais wa nchi ana baadhi ya majina ya watu kwenye simu yake. Kwa nini? Kila jina lina uzito wake. Hata shetani wakati mwingine unapokuwa unaomba anaweza akauliza, nani huyo anaomba? Wewe unakemea, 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 unakemea unavyoweza, unakemea unavyoweza. Kule alishakusema mwepesi huyu, mwepesi huyu, mpelekee popo aache kuomba. Shangaa huko unasali, unasali, popo linapita tu, pop, unanyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Unanyamaza. Ndio maana tunasali sala ya Baba yetu tukisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Lifanye nini? Jina la nani? Jina la nani? Jina lake litukuzwe, jina lake liheshimiwe. Ngapi tunayaombea majina yetu yasikilizwe, yaheshimiwe, yapokeleke. Ndio maana ukitaka uone umuhimu wa jina, leo asubuhi tu au leo jioni, amka, Nenda uandike kwenye mtandao, labda kuichafua kampuni ya Vodacom, kuizungumza vibaya, uone utakavyofungwa. Wanakuambia unachafua brand yetu. Kwa hiyo gharama za kuchafua brand yetu ni hizi, napigwa hata faini ya bilioni 1. Hata kama tu makampuni hayataki majina ya kampuni yao yachafuliwe, yanataka tu majina ya kampuni yao yazungumzwe vizuri. Maana yake rohoni pia shetani anaweza akachafua brand yako, identity yako ikachafuliwa, tambulisho wako ukachafuliwa. Una kila kitu lakini no one cares. Kwani kuna watu wangapi leo ambao wamesoma maprofesa, lakini wanaishiwa kufahamiwa na wanafunzi wanaowafundisha? Mtu ni profesa, lakini unakuta anafahamika tu pale pale kwenye chuo kikuu cha UDOM, na anafahamika kwenye faculty au kwenye kitivo anachofundisha, hafahamiki kwenye vitivo vyote. Lakini kuna kamwamba huko kanaimba singeli, kanafahamika mpaka huko Matema Bichi jina. Kwa kuna watu ambao level yao ya kufahamika ni ya familia, ni ya mtaa, kata hawafahamiki, wilaya hawafahamiki, mkoa hawafahamiki, kanda hawafahamiki, kinchi hawafahamiki. Lakini kuna watu majiant ambayo majina yao yakitamkwa, hata kama haujawahi kukaa naye meza moja, unasema ah, huyo namfahamu, huyo namfahamu. Maana yake uzito wa jina lake na uzito wa jina lako vitu viwili tofauti. Kuna makampuni yanafahamika dunia nzima kama Coca-Cola, ukienda Kenya ipo, ukienda Uingereza ipo, ukienda Austria ipo, ukienda wapi ipo, ipo, imevuka mipaka. Wengi hapa tunamfahamu rais wa Marekani kwa jina, lakini rais wa Marekani anaweza hata kawa hajui. Kwa hiyo tuishie hapo. Msifu Yesu Kristo. Jina, jina. Kwa hiyo tujifunze kuyaombea majina yetu, kwa sababu jina ni utambulisho wako, jina ni heshima yako, jina ni utajiri wako. Ndio maana kuna watu wanatumia majina yao tu kutajirika. Nakuta kwa sababu una jina kubwa, makampuni yanakupasa utangaze bidhaa zao, endorsement. Alafu nawaambia hili tangazo moja mimi kulipost kwenye peji yangu ya mitandao ya kijamii labda ni dola 3,000 au dola 4,000. Kwa hiyo hiyo kampuni inakwambia okay, sawa, tutakulipa. Yaani ameposti tu kwenye mtandao wake wa kijamii tangazo, amelipwa pesa ambayo wewe utafanya kazi serikalini miaka 30 hautalipwa hiyo pesa. Lakini yeye ametangaza tu kwa kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii tangazo moja, amelipwa pesa ambayo hata ungefanya kazi serikalini miaka 100 singelipwa hiyo pesa. Nini ambacho kimemfanya analipwa kiasi? Jina lake. Wanajua kabisa kwamba huyu jina lake linafuatiliwa, huyu jina lake linaaminika, huyu jina lake linaheshimika. Kwa hiyo tukipeleka matangazo yetu kwa huyu, tuna uhakika kwamba jamii, dunia na mataasisi Yatafikiwa na tangazo letu au na bidhaa zetu ambazo huyu anaenda kututangazia. Kwa nini? Jina la huyu mtu unakuta limeaminika, linaheshimiwa, linasikilizwa na linafuatiliwa. Tuna kampuni nyingi sana hapa Tanzania, lakini kampuni chache zinafahamika. Jina ni utambulisho. Kwa hiyo jifunze, hata unapoenda mbele za Mungu, mwambie tu Mungu, jitambulishe kwa jina lako. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kwa jina lako, sio kwa jina la fulani, kwa jina lako nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Jina. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa tunaombea majina yetu. Sawa sawa, eh? Tumsifu Yesu Kristo. Basi tu.